Asante. Andũ a Rubaga mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ? Mũtingĩngeithie cia Mwathani. Asante sana. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto, the Governor of Nakuru, Susan Kihika, Her Excellency Susan Kihika, my cabinet colleagues na pia the PSS ambao wamekuja na wabunge wote, hamjambo? Muriega, muriega rĩngĩ. Nataka kusema tuko na furaha kuja hapa pamoja na rais, si ni kweli? Na amekuja siku ambaye ni ya kuzindua maendeleo, ama si kweli? Na mimi ningetaka kukuambia rais kwamba mimi nikiwa hapa Molo na Elburgon niko nyumbani, kana huko Timoshi, na nimefurahi kwa sababu tumetembea na wewe pale tukaona nyumba ambazo zinataka kutengenezwa na hata zile tayari zimeanza, ama si kweli? Mumeweza kuona hizi nyumba za affordable hapa zimetengenezwa, tunaelewana? Na heragwo atiriri, kaba kĩrĩa ũrona handũ ha kĩndũ ũreka atĩa ũrerirwo. Ici nĩ mũcionete? Nĩ muonete ici na iria ingĩ irakwo hau nĩ mũcionete? Koguo tondu gũtirĩ andũ makauma bũrũri ũngĩ moke maheo nyũmba ici rĩ, nĩa makaheo? No nĩ mũkenetio nĩ ũhoro ũcio? Haya, ya pili, Mheshimiwa Rais, ningetaka tu kusema kwamba mimi umenipatia jukumu la kuangalia mambo ya biashara na viwanda, na baadhi ya mambo ambayo tunaangalia ni mambo ya export na kutafuta chakula ya kuweza kulisha nchi yetu. Lakini jambo ambalo limekuwa linakera sana ni kwa sababu settlements za watu ni mashamba, unakuta tuko na eka 100, 200, inagawanywa kuota kuota, kila mtu anapata kakuota yake. Sasa tukienda njia hiyo, mashamba ya kulima mahindi tutapata, tukitaka kulima ngano na ingine yote tutaweza kupata. Kwa hivyo nataka kukushukuru because through the affordable housing you are not only addressing housing, you are also addressing agriculture. Na siku zijazo nchi yetu tukiweza kujipanga vizuri, mambo ya nyumba tuipange in a vertical way, then we can be able to preserve the land for the future and for agriculture. Na nchi ambayo haijilishi haiwezi ikaheshimika. Kwa hivyo tungetaka kuhifadhi sehemu kama hizi za Molo na Elburgon, these are agricultural areas. And through your program, Your Excellency, imekuwa ikiendelea vizuri. Mimi ningetaka tu kusema ya mwisho niseme kwamba wiki jana tulimpoteza mzee rafiki yetu. Mlipata hiyo habari, si ndio? Na mimi nataka kwanza, hata mjaniambia pole, hamjaniambia pole, na mnajua alikuwa rafiki yangu, si ni kweli? Na nishukuru rais sana kwa sababu tangu kifo cha baba aliweza kuchukua jukumu hiyo kama statesman, na baba akazikwa kwa njia ya amani na ambayo imeleta nchi yote pamoja, si ni kweli? Sisi hapa Nakuru tunatambua mambo ya wananchi kuwa pamoja and living together, na mimi ninajua hapa Elburgon pia ndio the headquarter of all communities. Waluhya tuko hapa, Wajaluo, Wakamba, kila mtu yuko hapa, na tungetaka ishara ya kuishi pamoja izidi kuendelea. Otherwise nasema asante Your Excellency, kazi umenipatia nazidi kuifanya, na hata hapa vile umetuamuru siku ya leo kuweza kuangalia vile tuta revive the timber industry ili tuweze kufufua our sawmills ambaye ilikuwa hapa hiyo miaka. Ungekuja hapa miaka ambayo imepita, zile malori zilikuwa zikipanga laini hapa the whole of Elburgon, zimebeba chakula, zimebeba mahindi, zimebeba kila kitu na pia timber products. So this is your instructions and Your Excellency, we want to assure you that we will perform that. Ya mwisho, mundu eragwo akagirwo na kĩ? Akagirwo na kĩ? Ngai aromũrathima.